Kristu tumaini letu. Kama Mungu yuko upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Haya ni maneno ya Mtume Paulo ambayo Papa Benedikto wa 16 tunayemuaga siku ya leo aliyaishi, kwa sababu yeye aliamini kwamba Kristo yuko upande wake na uko upande wa kanisa. Hivyo kila kilichokuwa na ukweli lazima akisimamie kwa nguvu zake zote, bila kujali watu wanadhania nini, watu watafikiria nini, watu watampenda au hawatampenda, lakini kwake ukweli ulikuwa ni ukweli na ukweli ilibidi kuutangaza. Na kwa kweli katika maisha yake kama mwanafunzi, kama mwanateolojia, kama padre, kama askofu, kama papa, kila mara alitangaza ukweli. Na ukweli huu aliyoutangaza ndio ulimfanya ajulikane na tumjue, kwa sababu alisimamia ule ukweli ambao ulikuwa ukweli halisi. Na hiyo kazi ameifanya na ameifanya maisha yake yote, na ndiyo hiyo leo tunakuja kuadhimisha, na ndiyo hiyo tunakuja kumkumbukia Papa Benedikto wa 16 ambaye alizaliwa mwaka 1927 Aprili 16. Manake alipofariki alikuwa na miaka 95, ambayo sio kidogo. Hivyo katika sisi tunavyosema, tunasema yataya yataya, manake amerudi kwa nyumbani kwa baba, amerudi nyumbani kwa baba. Yeye katika familia yake walikuwa wawili mapadre, manake walipenda upadre. Ilikuwa familia nzuri, familia ya Kikristo ambapo walipenda upadre. Hata na dada yake ya kuolewa akabaki maisha yake yote anahudumia kanisa. Hivyo ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa imelea ili watoto wao waweze kuwa watu wa kanisa, waweze kuwa watu wa kumtumikia Mungu na watu wa kumpenda Mwenyezi Mungu. Yeye alipozaliwa alibatizwa kama Joseph Alois Ratzinger, ndio ilikuwa jina lake na ndiye aliyojulikana kwa muda mrefu. Na Papa Benedikto amekuja kulichagua akiwa papa. Hivi alikuwa anajulikana kama Joseph Ratzinger, na hata ukisoma mitandao yote utakuta wanamuongelea juu ya Joseph Ratzinger, kwa sababu huyo ndiye aliyejulikana na huyo ndiye aliyefanya mambo mengi sana kabla hajawa papa. Yeye alipata upadirisho mwaka 1951, ikimaanisha kwamba ameishi kama padre kwa zaidi ya miaka 70. Sisi tunapoadhimisha miaka 50 tunaanza kujitapa na kusema mambo mengi. Yeye ameishi miaka 70 akiwa padre, na padre mwaminifu kwa Mungu, na ambaye anatoa mfano mzuri sana kwa sisi mapadre, ili tuweze na sisi kudumu katika imani hiyo, katika upadre huo maisha yetu yote, tuweze kuwa waaminifu katika wito wetu, tukifuata katika mfano wake. Yeye alikuwa mwaminifu kwa zaidi ya miaka 70 akimtumikia Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, licha ya akili nyingi sana alizokuwa nazo, madaraka aliyoyapata hapa na pale, kila mara alikuwa mnyenyekevu. Hata alipochaguliwa kuwa papa, alipokuwa anatangaza mara ya kwanza akasema, mimi baada ya papa mwenye nguvu, papa maarufu, wamenichagua mimi ambaye sistahili, mnyenyekevu, kiumbe cha Mungu. Alikuwa anajitoa kama yule ambaye hakudhania kwamba kwa nguvu zake angeweza, ila akiamini kwamba katika nguvu za Mungu ataweza kufanya kila kitu anachokiweza. Na ni huyu huyu ambaye wakati wa mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, akimfuata askofu wake wa Munich, alikuwa mmojawapo wa wanateolojia wakubwa waliotengeneza maandishi ya mtaguso mkuu wa pili ambao mpaka leo tunayafuata. Na ni hapo alipokuja kujulikana, na ni hapo alipokuja kutambulika katika ulimwengu mzima, pamoja na wanateolojia wengine wakubwa akina Karl Rahner na wengine wengi, na wengine ambao baadaye walikuja wakakinguka kidogo akina Hans Küng.
ambaye alikuwa rafiki yake na walikuwa pamoja katika chuo kikuu cha Tübingen akiwa profesa. Lakini baadaye akaona hapana, mambo ya kwenda hii mapinduzi pinduzi, sio kila kitu nakipindua. Katika kanisa kuna mambo ya msingi ambayo hayageuki, ambayo hayakengeuki, ambayo lazima tuyasimamie. Hivyo ilipokuwa anakuja vitu vingine hivi vinavyokuja vya leo, hata akiwa papa, vya ushoga vya nini, alikuwa na msimamo imara kabisa na bila kumumuna maneno na bila kumimina maneno. Na hiyo alianza tayari akiwa mwanateolojia. Alianza tayari akiwa mwanateolojia, na pale kweli ndiyo akaonekana kwamba ataendelea. Na wakati Papa Paulo wa Sita anamchagua kuwa askofu wa Munich mwaka 1977, alikuwa tayari mwanateolojia mkubwa, na wakadhania huyu ni mwafidina. Hapana, akawa mchungaji mwema. Na kwa sababu jimbo la Munich linachukuliwa na wakardinali, mwaka huo huo akawa kardinali mwaka 1977, na akaendesha jimbo vizuri sana. Na ndio sababu Papa akamchagua akamwomba aje Roma asimamie kitengo muhimu sana na nyeti, idara muhimu sana na nyeti, idara ya ufundishaji wa dini mwaka 1982, na aliisimamia mpaka alipokuwa Papa mwaka 2005. Alisimamia. Hiyo ndio inaona kwamba watu wanafundisha mambo yaliyo mazuri, yaliyo adili, yaliyo ya ukweli, yaliyo ya kanisa, bila kukengeuka, bila kudadanisha. Hivyo yeye alisimamia hii idara, na wale wote ambao walijaribu kupindua mafundisho ya dini aliwaambia ukweli kabisa, na kama haukubali basi ondoka uende mahali pako. Inakuwa rahisi, inakuwa vizuri zaidi mtu ambaye anapotosha mafundisho ya dini asiyapotoshe akiwa ndani. Akiyapotosha akiwa ndani ndio balaa kubwa sana, kwa sababu anawafanya watu waamini mambo ambayo sio kweli. Lakini akishatoka na kwenda nje, anakuwa nje kama walivyo wengine wa Protestanti na wengine wako nje, tuko marafiki, lakini hawajiiti watu wa ndani na wanapotosha wakiwa ndani. Adui aliye ndani ni mbaya kuliko yule ambaye yuko nje. Na ndio sababu alisimamia hivyo kwamba mtu asiwe adui akiwa ndani. Na hii alifanya kazi kweli kwa nguvu zake zote mpaka akajulikana kila mahali, waliompenda wakampenda, waliomchukia wakamchukia, kwa sababu walitaka kukengeuka ili waanze kuingiza mafundisho mengine katika dini, waweze kukubali sijui wanawake wawe maaskofu, samahani kana kina mama, wakaweza wakukubali kwamba sijui pawepo na washoga waweze kukubalika katika kanisa kwa sababu ya maumbile. Akasema hapana, hata kama mtu amelemaa tunamwonea huruma, lakini hatuwezi kusifu ulemavu. Hauwezi kusifu ulemavu. Mlemavu utamwonea huruma kwa sababu ni mlemavu, lakini tunafanya juu chini kupunguza madhara ya ulemavu. Na huwezi kwenda unafundisha watu wawe walemavu, kuwafundisha namna ya kuwa walemavu, hapana, hauwezi. Unajaribu kuwafundisha, kuwapa chanjo ili upunguze magonjwa ya polio. Hauwezi kuwafanya watu wawe wagonjwa wa polio waongezeke, hapana. Na jinsi hauwezi kuwafanya na kufanya juhudi kuongeza wagonjwa wa polio, vile vile hauwezi kufanya juhudi za kuongeza mashoga. Yule aliyepo tunajaribu kumsaidia atoke, sio yule ambaye hayupo aingie. Na hiyo ndiyo hali inayokwenda na ndiyo hali aliyoipinga kwa nguvu zake zote, ikiwa mojawapo ya mambo mengi sana ambayo ameyapinga. Na tunamshukuru sana kwa sababu hata na ile katekisimu ya kanisa ambayo dunia nzima inatumia, ambayo imetafsiriwa katika lugha zote, hata na kwenye Kiswahili ipo. Yeye ndiye alisimamia utunzi na utoaji wa katekisimu hiyo ya Kikristo ambayo sote tunatumia, ambayo inakuwa ni rejea kubwa. Ukitoka kwa Biblia unakwenda kwa katekisimu ya Katoliki, ambayo ile katekisimu yetu ya Katoliki au katekisimu ya kanisa ndio inatusaidia kutuelezea yale tunayoyakuta katika neno la Mungu na katika Biblia. Huyu alikuwa ni Papa Benedikto wa 16 ambaye ametoa maisha yake yote, ambaye ameandika vitabu vingi sana, vitabu vikubwa, ukitoa yale makara makara sio chini ya 66 alivyoviandika, vitabu vikubwa, alafu na makara mbalimbali haya na maongezi mbalimbali ambayo yametoka katika magazeti na vitu mbalimbali.
Hiyo ni tofauti kabisa. Ni kwa sababu alikuwa ni mwalimu aliyefundisha kwa maneno na kwa maandishi, kwa maneno na kwa maandishi, akionyesha msimamo imara ambao tunakuwa nao, akionyesha msimamo imara ambao tunakuwa nao. Na alikuwa wa karibu sana na alimsaidia sana Papa Yohana Paulo wa Pili, kwa sababu kwa kipindi hicho yeye ndiye alikuwa prefect wa makardinali mpaka Papa alipofariki, ndiye alikuwa prefect wa makardinali, na hata alipofariki ndiye aliyesimamia na kuongoza ibada ya mazishi ya Papa Yohana Paulo wa Pili ambaye alikuja kumrithi. Na walipokwenda mwaka 2005 wakamchagua yeye awe papa, na akafanya kipindi chake cha upapa toka mwaka 2005 mpaka 2013 akawa Baba Mtakatifu. Na akiwa Baba Mtakatifu aliendeleza hivyo hasa kwa ajili ya Ulaya. Ndio sababu alijiita Benedikto, kwa sababu Mtakatifu Benedikto mkuu wa monaki aliinua hali ya Ulaya, kuitoa katika hali ngumu, na yeye alitoa maisha yake mengi sana na kazi nyingi sana za kujaribu kuinua tena Ulaya, kuleta Ukristo mpya ndani ya Ulaya. Alifanikiwa kiasi fulani na kiasi fulani ikashindikana, kwa sababu mioyo ya wengine mengi ilikuwa tayari imeshakengeuka na imeshakuwa migumu. Na kuna vijana wengi hawataweza kusahau ile kongamano ya vijana waliokwenda Cologne. Aliipeleka kule nyumbani Ujerumani, na serikali ya Ujerumani ikamuunga mkono. Hivyo walikwenda kule wakafurahia. Ilikuwa mojawapo ya kongamano kubwa sana iliyowahi kutokea. Ilikuwa imeshatayarishwa tayari na Papa Yohana Paulo wa Pili, na yeye ndiye akaisimamia na yeye ndiye akaiendesha na ikawa kubwa sana. Lakini tunamkumbuka kwa namna ya pekee na hawezi kusahaulika kwa tendo lake alipoona umri umekwenda na nguvu zimeanza kumuishia, akajiuzuru. Kwa wengi sana hakuna aliyekushaona papa anajiuzuru, hata na wazee. Aliyekuwa amejiuzuru ilikuwa ni miaka 400 kabla, na huyo ilikuwa ni kwa sababu ya shinikizo fulani fulani. Lakini yeye kwa uhuru wake na utashi wake akasema kwamba katika hali hii panahitaji mtu mwenye nguvu wa kuendelea mbele, na akajiuzuru. Alikuwa anaongea na makardinali pale, walikuwa na mkutano, wanadhania wanamaliza, sema lakini kabla hatujamaliza nina kitu kingine ningetaka kuambia. Ndiye akarushia ile bomu kwamba anajiuzuru. Hata kwenye unaona kwamba wote walishtuka, wote kwa kweli walishangaa, wote walishangaa. Lakini ndiye alichokifanya, na hivi akatuwekea uwezekano, kwa sababu alipokuja kufikia miaka 95, kawaida ilivyokuwa angekuwa bado papa hivi, angekuwa kitandani yuko hivyo hivyo, kanisa linadorora, kanisa linadorora. Lakini akatufundisha kwamba kila mmoja ukiona kwamba hauwezi, mpe mwingine madaraka, mpe mwingine kazi, mpe mwingine ili wachukue, kwa sababu sote tunapita, hakuna anayekaa daima, hakuna ambaye hatoki, hakuna ambaye hamaliziki. Sote hapa ulimwenguni tunapita. Baada ya kipindi fulani utaugua, utazeeka, achia wengine wafanye, achia wengine waendelee. Hiyo ndiyo ametufundisha, na ni somo kubwa sana ambalo alimefundisha katika kanisa ambalo halitasahaulika hata na mapapa wengine. Walipokuwa wanamuuliza Papa Francis, je, wewe unajiuzuru lini? Akasema mimi nimeshaandika barua kwamba wakiona kwamba inawezekana nisipate uwezo wa kujiuzuru, labda kichwa kimekengeuka na sielewi kitu, basi barua iko pale, wanaamua barua ameshaiandika, anajiuzuru, inakwisha. Ile ni kwa sababu ameianzisha yeye ile ya kuweza kusema nini, naweza. Papa ni haki na wajibu wake, mambo yasipowezekana aweze kujiuzuru. Sote tumekuja hapa kumkumbuka, kumwombea, kwa sababu alikuwa binadamu, na kila binadamu lazima tumwombee, na kila binadamu lazima tumsaidie aweze kwenda kwa Mungu. Kusudi kama hakuna chochote kile, Mungu amsamehe kama binadamu, kama tulivyosoma katika Injili ya leo kwamba yeye alishiriki katika Ekaristi Takatifu, alishiriki katika mwili wa Bwana, na ule mwili wa Bwana aliyoushiriki, mwili wa Bwana aliyouandika, mwili wa Bwana aliyoufundisha kwa nguvu zake zote, ule ule uweze kwenda mbele, ule ule uweze kuinuka na kufanya kazi katika njia yake. Nilitembea siku moja kule Munich akiwa askofu mkuu, katika maandamano ya Ekaristi Takatifu pale mjini Munich yalikuwa makubwa sana mpaka anaondoka, yalikuwa ni makubwa sana, ilikuwa ni tukio la mwaka, kwa sababu aliamini katika Ekaristi Takatifu. Na tunaamini vile vile na sisi katika Ekaristi Takatifu hiyo ndio itakayompa nguvu mpya, ndio itakayompa mwelekeo mpya. Hivyo tuendelee kumwombea, na kwa namna hiyo tuombee vile Baba Mtakatifu aliyepo na kanisa, kwa sababu Baba Mtakatifu ndiye kiungo cha umoja, ndio kiungo cha umoja. Kitu kikubwa sana tulichonacho katika kanisa Katoliki ni umoja, na umoja ule, anaye alama ya umoja ule ni Papa. Manake sote kuanzia chini, kuanzia jumuiya ndogo ndogo, kuanzia katika familia, sote tunaunganika polepole chini ya makatekista labda pale, chini ya mapadre, chini ya maparoko, chini ya madekano, chini ya maaskofu, chini ya maaskofu wakuu, chini mpaka mwisho tunafika kwa Baba Mtakatifu ambaye ndiye anakuwa yule anayebaki kwa niaba ya Kristo hapa duniani. Hivyo tuwaombee mababa watakatifu waendelee kuwa ishara ya ule umoja, ile ishara ya kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Na kwa namna hiyo tumwombee Papa aliyopo ili na yeye aweze kuendelea na kazi anayoifanya, aifanye vizuri, na ifike wakati naye amkabidhi mwingine, ili kanisa liendelee kuwa moja na tuendelee kuwa na mshikamano ambao tunao na tunauendeleza na tunauonyesha tayari. Hata katika kanisa ndogo ndogo tunakuwa na mshikamano huo. Tujiombee na sisi wenyewe tuweze kujitayarisha katika umoja wa huo kanisa, ili siku moja nasi tuweze kufika huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.